Kama kawaida yake, Mheshimiwa Rais amevunja rekodi, maana haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu kwamba mashirika na taasisi ambazo serikali imewekeza zote zote kabisa zimeleta kwa Watanzania pesa kwa ajili ya maendeleo yao. Tunakupongeza sana na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Wewe kweli ni jemadari. Napenda niwaambie Watanzania kwamba nimeridhishwa na mwenendo wa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 24 Novemba 2019 ambapo alizitaka taasisi, mashirika na kampuni kuwasilisha gawio na michango ya huduma za jamii ndani ya muda wa siku 60 ambazo zinakamilika saa 6 kamili usiku wa leo. Kama alivyosema msajili wa hazina, zoezi hili kwangu halikuwa rahisi. Nilifikiria wingi na idadi ya taasisi na mashirika na kampuni 187 ambazo hazikuwa zimechangia, na siku ile Mheshimiwa Rais aliniambia niliwachongea, kwa hiyo ni wakate shingo na ile damu inimwagikie. Niliogopa, maana nilijua sasa kweli damu ya hawa wenye viti na watendaji wakuu itanimwagikia. Na ndio maana leo niliamua kuvaa kabisa tai nyeusi, maana nilikuwa tayari. Sasa limekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani zangu za dhati tena kwa ofisi ya msajili wa hazina kwa juhudi kubwa ya kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa na kwa wakati. Lakini nirudie kuwapongeza wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ndani ya muda uliowekwa. Kwa kweli, mwenyekiti wa bodi yeyote na mtendaji mkuu husika ambaye angeonyesha utovu wa nidhamu kwa kukaidi amri ya Rais mkuu wetu wa nchi, niwaambie tena, nilikuwa tayari leo saa 6 usiku kuwafukuza kazi na wangeondoka na aibu kubwa ya kushindwa kutekeleza kazi waliopewa mbele ya wananchi wa Tanzania. Kwa nawapongeza kwa dhati. Maana nirudie tena, kazi ya waziri wa fedha ni kazi ngumu, kwa sababu nchi kama yetu tuna mahitaji makubwa sana. Mahitaji ya huduma za jamii, maji, afya, elimu kwa vijana wetu. Kila mtu saa hizi vijijini analilia umeme. Kila mtu analilia barabara nzuri ifike kwao. Hata hapa mjini bado tunataka barabara tukwepe kuwa na foleni. Zimeanza anza hata hapa katika jiji letu la Dodoma. Arusha, Dar es Salaam ndio usiseme. Tuna mahitaji mengi. Kwa hiyo tunafanya jitihada kubwa tu kukusanya kodi na maduhuli. Na nafikiri mmesikia tumeongeza juhudi na TRA kwa mwezi Disemba wameweza kukusanya shilingi trilioni 1.9. Tunafanya jitihada kubwa kama serikali. Lakini ukilinganisha na mahitaji bado mbali sana. Kwa hiyo ni muhimu kwa taasisi Mashirika na kampuni mkiwakilishwa na nyinyi ambayo mmewakilisha hundi hapa za mfano, ni muhimu muongeze juhudi katika kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia muongeze sasa ukusanyaji wa mapato ili muweze kulipa gawio stahiki kwa serikali na michango ya huduma za jamii kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mimi nina hakika kabisa kwamba hiyo ndiyo njia ya uhakika ya kujitegemea ambayo Baba wa Taifa alitufundisha. Ni lazima kila shirika, kila taasisi, kila kampuni ambayo serikali imewekeza ichangie kutuondolea fedheha ya kutegemea kuombaomba misaada nje ya nchi. Na kama Mheshimiwa Rais wetu anavyotukumbusha kila siku, Watanzania hatuna sababu ya kuwa ombaomba. Mimi nimefika Dodoma sasa, hata wenyeji wetu Wagogo sasa wameacha kuombaomba. Kwa hiyo tufike mahali, yani mimi ningefurahi kweli awamu hii ishe, tugote kwenye wastani wa kukusanya shilingi trilioni 2 kwa mwezi walao kwa kuanzia. Sasa naomba nitoe rai kwenu wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma kupitia kwenu mlioko hapa. Mwaka huu wa 2020 msisubiri mpaka Mheshimiwa Rais atoe maelekezo ndipo muanze kulipa gawio na michango mbalimbali. Narudia tena, msisubiri mpaka mkuu wa nchi atoe maelekezo ndipo muanze kulipa gawio la kutoa michango. Kila mwenyekiti wa bodi na mtendaji mkuu kwa nafasi yake ni lazima awajibike ipasavyo kuinua utendaji na kulipa gawio na michango ili kuisaidia serikali kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Kiasi cha bilioni 25.12 ambacho kimekusanywa kwa kipindi hiki kifupi sio fedha kidogo. Itasaidia sana kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Kwa hiyo naomba niseme tena, nimefurahi sana kwa taasisi, mashirika na kampuni ambazo serikali inamiliki hisa chache isipokuwa hizo 4 ambazo msajili wa hazina ameeleza sababu za kushindwa kwao kulipa gawio na michango. Ametuambia hapa kuna moja haina uzalishaji, moja au mbili. Kuna taasisi nyingine ni mpya kabisa na taasisi nyingine imerejeshwa serikalini kutokana na mwekezaji kutokidhi vigezo vya mkataba wa ubinafsishaji. Sasa kwa hawa wanne nafikiri mtanikubalia na naamini Watanzania watanikubalia. Hivi naweza kukata kichwa cha maiti kweli? Kwa hiyo mimi nasema kwamba agizo la Mheshimiwa Rais kimsingi limetekelezwa kwa 100%. Naomba nimalize kwa kuwashukuru tena ninyi wenye viti wa board, lakini na wakurugenzi wakuu wa taasisi na mashirika ambazo mmewaletea gawio na michango wa Tanzania asubuhi ya leo, lakini na wengine wote sasa Waliokwisha kutoa na hao viongozi watakao kuja, maana tunabadilishana vijiti. Kila atakayeteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi, kila atakayeteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa kampuni au shirika, ahakikishe anapunguza matumizi yasiyo ya lazima ya taasisi au shirika ambalo amedhaminiwa kuliongoza. Na niseme tena, sitarajii kwamba mwaka huu kwamba taasisi au mashirika yatatoa tena michango kwa kusukumwa. Hii tutengeneze historia. Atakayekuwepo katika nafasi ya waziri wa fedha baada ya uchaguzi mkuu, nina hakika tena msimfanye tena anze hii kazi ya kuwalazimisha. Siku ya kupokea gawio ni moja na yaje mashirika yote. Ndiyo njia ya kwenda. Kwa hiyo kwa kweli ni aibu mpaka Mheshimiwa Rais ambaye tumemtwika mzigo mkubwa wa kutuongoza kila mara atukumbushe wajibu wetu. Lazima tufanye wajibu wetu, lakini lazima kuepuka matumizi yasiyo ya lazima. Kwenye nchi maskini hivi, halafu viongozi wa taasisi nyinyi mnatanua. Hapana. Hapana, hii haikubaliki. Wananchi wetu ni wanalia kweli kweli, shida nyingi. Maji wanayokunywa, huwa nasema katika baadhi ya maeneo hata ng'ombe wako wa kisasa huwezi kumpa anywe yale maji. Sasa inakuwaje viongozi wanatanua na tumewekeza hao hao wanyonge wanalipa kodi, tunawekeza kwenye mashirika, halafu hamrudishi chochote. Kwa natarajia kwamba hii ni mara ya mwisho. Siku ya kutoa gawio na michango mbalimbali serikalini itakuwa moja, na mashirika na taasisi zote ambazo serikali na hisa wanatakiwa kuleta siku hiyo. Sasa kama hutaki kuleta, nitakabidhi hilo jambia limenolewa kweli kweli kwa huyu atakaye kuwepo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema, nimefurahi na nimefurahi kwa niaba ya Watanzania, na nipende kuwahakikishia tena bilioni hizi 25.12 sisi Wizara ya Fedha tutahakikisha kwamba tunazitumia vizuri, tunazielekeza kwenye mahitaji halisi ya Watanzania.